Nenda Malimbani leo, Malimbani ya leo ndio ile ya 2020. Nenda kazitembelee hizi shule zote, maajabu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miaka 5 ya uongozi wake amekwenda kubadilisha kabisa mazingira ya shule zetu kwa kuhakikisha kwamba tuna madarasa mazuri, tuna ofisi nzuri za walimu, tuna nyumba nzuri, tuna matundu ya vyoo mazuri, lakini tuna mpaka viwanja kwa ajili ya vijana wetu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sisi moja. Niseme nisiseme? Lakini sambamba na ukarabati, sambamba na ujenzi mpya wa shule zetu, sambamba na miundombinu kuboresha, sambamba na miundombinu mipya iliyojengwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha miaka 5 ametujengea shule mpya 5 za msingi kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayana shule za msingi, au watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu, au watoto wetu walikuwa wanarundikana kwenye madarasa. Ukienda leo pale Kigamboni, ile shule ilikuwa darasa moja ni zaidi ya wanafunzi 60, 70 mpaka 100. Imebidi atujengee shule nyingine pale Mlambani. Watoto wetu sasa katika shule ya Kigamboni hawarundikani tena. Ukienda hapa Kilimahewa, watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye madarasa zaidi ya watoto 100 na kwenye darasa moja. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, tumejenga shule nyingine pale Kilimahewa, eneo lile la Rapta, shule yetu imekamilika, mrundikano tena katika shule ya Kilimahewa umeondoka kabisa. Ukienda pale kijiji cha Dongo, watoto wetu kutoka Sikula, kutoka Kiombeni, kutoka kule Mfuluni walikuwa wanatembea umbali mrefu kuja Teleni au kuja Dongo. Amekwenda kujenga shule mpya kabisa pale Sikula. Watoto wetu tena hawatembei zile kilomita 5, kilomita 6 kwa ajili ya kufuata elimu msingi. Ukienda pale Sharaza, watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Sharaza kwenda Kirongwe. Imejengwa shule mpya pale Sharaza. Watoto wetu hawatembei tena umbali mrefu kutoka Sharaza kwenda Kirongwe. Ukienda kule Mwawani kule Baleni, watoto wetu walikuwa hawaendi shule wakati wa masika kwa sababu ya mto ule uliokuweko ambao unatenganisha ile eneo la Mwawani pamoja na Kifinge na huku Baleni. Kumejengwa shule pale Mwawani, watoto wetu tena hawatembei umbali mrefu kutoka Mwawani kuja Kifinge au kutoka Mwawani kwenda Baleni. Hapo vipi? Sisi moye. Niseme nisiseme? Sekondari, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta shule za sekondari katika kata 6 tu. Tunafahamu Mafia tuna kata 8, lakini kata yetu ya Jibondo ilikuwa haina shule ya sekondari. Kata yetu ya Ndagoni ilikuwa haina shule ya sekondari. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sio tu amekamilisha ujenzi wa shule katika kata ambazo zilikuwa hazina shule, bali tumejenga shule katika maeneo ambayo hakuna aliyetarajia kwamba kutakuwa na shule. Tumejenga shule, tumekamilisha ujenzi wa shule katika kata ya Jibondo, shule tayari inatumika. Watoto wetu kutoka Jibondo, kutoka Juani, kutoka Chole hawavuki tena kuja kusoma Kitomondo au kwenda kusoma Micheni. Kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amekamilisha ujenzi katika kata ya Ndagoni. Watoto wetu wa kata ya Ndagoni walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kata ya Baleni kwa ajili ya kupata elimu ya sekondari. Leo tunapozungumza, watoto wa Ndagoni wanasoma Ndagoni na watoto wa Jibondo wanasoma Jibondo. Lakini kama tunavyofahamu, wilaya yetu inakuwa, idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa kiasi kikubwa, hasa baada ya kupitisha ile sera ya elimu bila malipo. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi wanaofaulu darasa la 7 kwenda form 1, form 2 ni idadi kubwa sana. Hivi sasa tuna zaidi ya wanafunzi 600 ambao wanaingia kidato cha kwanza kila mwaka. Kwa hiyo kwa shule hizi 8 nilizozitaja kwenye kata 8 zisingetosheleza kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wote wanaingia kwenye shule zetu. Kitu gani alichofanya Daktari Samia? Ndugu zanguni, Daktari Samia amekwenda kujenga shule nyingine mpya za sekondari katika maeneo yafuatayo. Tumejenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Kilindoni inayojulikana kama Rapta. Shule tayari imekamilika na sasa inafanya kazi, na mwaka huu tunapozungumza tayari wameingia kidato cha 3. Kwa hiyo mwakani tunatarajia shule yetu ya Rapta itaanza kutoa wanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo hiyo shule ya tatu inajengwa katika wilaya ya Mafia ndani ya miaka 5. Lakini hivi sasa ninapozungumza tunajenga shule nyingine mpya katika kata ya Kirongwe kwa ajili ya kupunguza umbali wa watoto wetu wa Jojo, wa watoto wetu wa Banja, wa watoto wetu wa Jimbo kule Tongani na maeneo mengine, kuhakikisha kwamba hawatembei umbali mrefu kwa ajili ya kufuata shule ya sekondari eneo la Kirongwe. Hiyo inakuwa ni shule ya 4 Daktari Samia Suluhu Hassan anaijenga ya sekondari katika wilaya ya Mafia. Hivi sasa ninapozungumza inajengwa shule nyingine mpya, shule ya Amali katika kijiji cha Dongo katika kata ya Kilindoni, shule yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya elimu ya taaluma ya ufundi kwa vijana wetu. Kama mnavyofahamu, tumeboresha sera ya elimu, tumeboresha mitaala ya elimu. Kwa hiyo sasa ufundi unakwenda kufundishwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo taaluma zote mnazozijua nyinyi za ufumaji, taaluma za ushonaji, taaluma hizi za karakana mbalimbali, taaluma za engineering, taaluma za ujenzi, taaluma za umeme, kulingana na mtaala mpya tuliokuwa nao, taaluma hizi zinakwenda kufundishwa katika shule zetu za ufundi. Kwa hiyo pale Dongo tunajenga shule itakayokuwa ya ufundi kwa ajili ya vijana wetu wa Mafia. Wale wataotaka kujifunza ufundi wa kuchonga mitumbwi watakwenda kujifunza pale, wa kujenga madau watakwenda kujifunza pale, wa kujenga majengo mbalimbali watakwenda kujifunza pale, wa kuweka umeme kwenye nyumba zetu watakwenda kujifunza pale, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Shule ndugu zangu iko kwenye hatua nzuri. Tunatarajia ifikapo Januari mwakani shule ile itakuwa imekamilika na itaanza kuchukua wanafunzi kwa ajili ya vijana wetu kupata taaluma ya masomo ya ufundi wakiwa hapa hapa Mafia. Shule ya ngapi hiyo? Shule ya ngapi hiyo? Ya tano. Nimetaja Arapta ya kwanza, nimetaja Jibondo ya pili, nimetaja Ndagoni ya tatu, nimetaja Kilongo ya nne, na ile ya Dongo inakuwa ni shule ya tano. Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumetoka kuwa na shule 6 za sekondari tunakwenda kuwa na shule 11. Lakini nafahamu kiu yenu, nafahamu hamu yenu watu wa Kiegeani kwamba na nyinyi mnahitaji shule ya sekondari hapa kwa ajili ya kupunguza umbali kwa watoto wetu kutoka Utende, kutoka hapa Kiegeani, kutoka Malipani kufuata shule ya sekondari kule Kitomoni. Niwaondoe hofu, niwaondoe wasiwasi. Twendeni tarehe 29 tukamiminie kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tarehe 29 mkanimiminie kura mimi ndugu yenu. Twendeni tarehe 29 tukamiminie kura ndugu yetu, mdogo wetu, mtoto wetu Muhsin. Alafu mtuachie kazi ya kuhakikisha kwamba ndani ya miaka miwili mitatu ijayo tunapata shule ya sekondari katika eneo hili la Kiegeani. Hapo vipi? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani hapa, ilikuwa kama kijana anataka kusoma ufundi wa aina yoyote ni lazima asafiri, atoke hapa Mafia aende Kibaha au eneo lingine Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Ndugu zangu, ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea chuo cha VETA chenye thamani ya zaidi ya bilioni 3.2, kiko hapa kata ya Ndagoni, ni karibu kabisa na nyinyi. Ndugu zanguni, kazi ile ni kubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga pale madarasa, amejenga pale mabweni, amejenga pale mabwalo ya chakula, amejenga pale makarakana mbalimbali kwa ajili ya vijana wetu kupata elimu yao ya ufundi. Kwa hiyo pamoja na shule za ufundi tutakazojenga, lakini tayari chuo chetu cha VETA kimeanza kutoa huduma pale. Wale vijana wetu wanaotaka ufundi wa aina mbalimbali tuwapeleke pale. Gharama ni ndogo sana, gharama ni rahisi sana, kwa sababu serikali inachangia katika mafunzo ya ufundi kwenye vyuo vyetu vya ufundi mbalimbali hapa nchini. Serikali inachangia zaidi ya 1,200,000 kila mwaka kwa kila mwanafunzi. Tuwapeleke vijana wetu pale, ada yake ni shilingi 120,000 kwa mwaka kwa wanafunzi wanaokaa pale, na shilingi 60,000 kwa wale watakaokuwa wanakwenda na kurudi. Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Sisi moi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Afya. Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani katika kata hii ya Kiegeani, ni kweli mlikuwa na zahanati pale Utende, mlikuwa na zahanati Malipani, lakini hakuna aliyetarajia, hakuna aliyefikiria, hakuna aliyekuwa na ndoto kwamba siku moja katika kata hii, katika kijiji hiki kutakuwa na kituo cha afya kikubwa chenye hadhi ya kimataifa. Wazee wangu, ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha zaidi ya 1,500,000,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha afya cha tarafa hii ya Kusini. Na kituo kile kilipofika kwenye mikono yangu, au fedha zile zilipofika kwenye mikono yangu, nikasema fedha hizi zitakwenda kujenga kituo cha Afya katika kijiji cha Kiegeani. Ndugu zangu, kituo chetu kimekamilika, kinatoa huduma. Yale ule usumbufu mliokuwa mnapata wa kwenda tena maeneo mengine kwa ajili ya kupata huduma za kirufaa za afya tunazipata hapa hapa Kiegeani. Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oyee. Niseme nisiseme? Kwenye maji ndugu yangu Musini amezungumza vizuri, lakini sambamba na mradi wa maji ambao unaendelea, naomba niwape taarifa, tuna mradi mwingine mkubwa wa maji wa kuhakikisha kwamba tunapeleka maji na kusambaza maji kwenye vitongoji vyote vya kata ya Kiegeani. Kipindi kifupi kijacho mradi huo unakwenda kuanza, mradi wenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 57. Tutakwenda kuanza kipindi kifupi kijacho na tutahakikisha kwamba katika kila kitongoji kunakuwa na vichotea maji visivyopungua vitatu au vinne. Dhamira, lengo na nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan na nia ya Chama cha Mapinduzi, mama asitembee zaidi ya mita 100 kwa ajili ya kuyapata maji. Kazi hiyo Daktari Samia anaifanya, tumpigie makofi.